Kwanza niwapongeze wachezaji, wameweza kufanya kile kitu ambacho tumewapa maelekezo na wameenda kukifanya. Unajua baada ya mechi ya juzi ilikuwa ndio mechi ya kwanza baada ya kutoka na mapumziko, haikuwa nzuri sana, lakini umeanza kuona leo mechi imekuwa nzuri na umeona tumeweza kubadilisha ya baadhi ya mfumo. Kwa hiyo wachezaji wameweza kumaster, lakini niwapongeze kiukweli, wamefanya kazi nzuri na tumeweza kupata kile kitu ambacho sisi tumehitaji tukipate kutoka kwao.
Nini matarajio yenu baada ya game ya leo?
Kikubwa tunaenda Mbeya, sio kazi rahisi, kuna game mbili, Prison na Mbeya City. Kwa hiyo sisi nia yetu kubwa ni kwenda kutangaza ubingwa wa Mbeya. Kwa hiyo tunajipanga tuhakikishe lazima turudi na furaha katika mechi zote mbili ambazo tunaweza kucheza Mbeya.
Wito wenu kwa mashabiki ambao wako Mbeya?
Kikubwa watupe support, na nafikiri Mbeya wamekuwa wakija kwa wingi, na sisi tunawaambia kwamba hatutawaangusha. Tutafanya kile kitu kila mwana Simba ambaye anaenda Mbeya anahitaji Simba ifanye, na sisi tunaweza tukawafurahisha kwenye hicho.
Game tunamshukuru Mungu kwanza tumemaliza mchezo wetu salama, tumeweza kupata pointi tatu muhimu. Nawapongeza wachezaji wenzangu kuweza kujitolea kwa dakika 90. Jitihada zao ndo zimeweza kusaidia kuweza kupata pointi tatu. Pia nawashukuru mashabiki wetu kwa kuweza kujitokeza na kutupa sapoti. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tumemaliza mchezo huu, tunaangalia kwa mchezo unaokuja, tunaelekea Mbeya. Naamini tutajipanga tena vizuri ili tuweze kuchukua pointi tatu kwa mchezo unaokuja.